Wale askari wale
Tunashukuru binafsi tumepata pointi moja, ni moja hapo ya matokeo ya mpira. Football ina matokeo matatu. Kuna winning, losing na draw. But Simba tumedraw, inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na leo nafikiri kwa sisi Wasuni inshallah tunafungua. Maana yake tumefungua na draw. Lakini jambo kubwa linapokuja swala la mpira, acha mpira uwe ni mpira. Mpira usiwe vita. Football is not a war. Football is just, au hamna aliingia bure, au waandishi habari wameingia bure. Hamna aliingia bure humu. Watu wote wameingia kwa kulipa viingilio. Sisi tumetoka Dar es Salaam mzee. Almost mwezi mmoja tunahangaika na timu. Unaelewa? Alafu unakuta mtu anakupeka mabomu. Mtu akulishi, akulipii loji, akulipia whatever anachokulipia hamna. Anakuja kupiga mabomu. Sasa tunataka tuulize, tumefuata mpira, tumefuata mabomu. Maana yake nini? Kama nataka mabomu, waende Irani wakapigane Irani. Passport wanazo, waende Irani wakapigane. Sasa tukatuulizwa waandishi wa habari, haya mambo anafanya Mwanza, Mama Samia anajua kama mkuu wa nchi? Au sisi kama sisi tumpelekee taarifa bwana, tulienda Mwanza tukashambuliwa na mabomu. Kuna mama kadondoka hapa na mtoto mdogo. Nimemdaka mimi. Alafu ni mechi ya pili ilikuwa Arusha. Ni ya Simba, kila mechi ya Simba ni ya mabomu. Imekuja Mwanza. Kila mechi ya Simba. Why? Simba tuna shida gani? Simba tuna shida gani? Linapokuja swala la mpira, acha mpira uwe mpira. Ama swala mengine ya siasa, it's none. Yani ni nothing, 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 nothing. Haya mambo Mama Samia mkuu wa nchi, mama yetu. Haya mambo ya juu yanafanyika Mwanza, mama ya juu. Ila viongozi wapo wanaruhusu mabomu, wana watoto wadogo. Kuna maka ingia kwenye ambulance mtoto mdogo, ana mwaka moja mtoto kadondoka, baada ya mabomu kadondoka mtoto mdogo. Je, au viongozi hawana familia? Sasa je, kama ni hivi, mpira unaenda wapi? Mpira wa Simba Arusha tumepiga mabomu bro. Sisi tunahangaika na timu, lakini point ni moja, ni kwamba inapokuja swala football, acha football iwe football. Ama swala mengine, kama nataka vita waende Irani.
Kwa matokeo hatujaridhika nayo kwa sababu tulifunga goli la kwanza sore. Tulifunga goli la kwanza kipindi cha kwanza tukadhulumiwa, likakataliwa, ikasemekana kwamba ni offside, hali ya kwamba si offside. Tumefunga, tumepata penalti tena tumekataliwa. So pia waamuzi pia waangalie hili swala, wanapeleka wapi football, wanapoteza ladha ya mpira. Umeona, it is better wakatuweka open tukafanya mpira usio na waamuzi, tuje tucheze ndondo. Umeona? Na kingine pia ningependa kuishauri serikali yangu kwenye upande wa usalama. Sawa, wanatuwekea usalama uwanjani, lakini watambua kwamba wanaokuja uwanjani sio tu kina baba, sio tu kina mama, sio tu, ni watu wengi. Kuna watoto wanakuja kuangalia soka. Leo sasa unaona mabomu yalivyopiga hapo, ile sio picha nzuri, kwa sababu imefika stage mpaka mtoto kaning'inizwa, anabebwa, mtoto mdogo. Imagine kama angekuwa ni mtoto wake anampigia mabomu, ingetokea nini? Haipendezi na wala haileti fair. Tubadilikeni wa Tanzania katika viwanja vya mpira. Asanteni.